Kiongozi wa Nzengo Bukondamoyo atuhumiwa kumpa mimba binti wa shule mkazi wa Bukondamoyo kata ya Muhungula wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Ndaisaba Amon mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Kangwe. Ndaisaba mwenye umri wa miaka 17 amemtuhumu kiongozi wa nzengo hiyo Deogratias Titus mwenye umri wa miaka 42 kumpachika mimba binti yake anayesoma kidato cha pili shule ya sekondari Isunuka iliyoko kata ya Zongomela. Akisimulia mkasa huo kwa waandishi wa habari mjini Kahama, Ndaisaba Amon anaelezea kuwa ujauzito huo umesababisha mwanaye ashindwe kuendelea na masomo yake. Hali hiyo walibaini tayari ujauzito huo ukiwa na miezi 8 licha ya binti na mpenzi wake kufanya siri nzito.
Nilipata taarifa kutoka kwa mama yake na huyu mtoto kwamba huyu mtoto ametoka shule, lakini amefika akaenda bafuni, nikamuona alivyofunga kanga, nikaona kama vile ana mimba. Nimemshtukia kwa sababu watoto wengi wanakatishwa masomo, na hivi sasa hata ungeenda pale polisi dawati, wako ni wengi sana ambao wamekatishwa masomo, wana mimba ya miezi miwili, wengine mwezi mmoja. Hawa mabwana wanatumia pesa nyingi kwa rubuni, alafu wale watoto wanaingia katika makubaliano ambayo wao hawajui kama ni madhara kwa baadaye.
Aidha, kwa hali hiyo ameiomba serikali ichukue hatua kali dhidi ya mtuhumiwa aliyempa ujauzito binti yake ili kukomesha vitendo vya wanaume wenye tamaa na tabia sugu kama hiyo, huku akiwataka walimu kujenga tabia ya kuwafanyia uchunguzi mabinti kwa kuwapima afya zao mara kwa mara, ikiwa ni kama sehemu ya wazazi, maana mtoto anapokuwa huko mwalimu ni mzazi.
Serikali iweze kunisaidia kwa sababu mwanangu amekatizwa ndoto zake za masomo. Yawezekana labda angekuwa hata serikalini akapata kazi, akawa hata na cheti, akabaka anahangaikia kazi, au angefaidi maisha yake yakawa ni mazuri. Kwa mimi shida yangu ni serikali tu nisaidie yule bwana afikishe mahali panapohusika.
Naye Deogratias Titus mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa kijiji cha Bukondamoyo wilayani Kahama anayedaiwa kumpa mimba mwanafunzi huyo, hapa anabainisha.
Deo mwezi wa tatu ni mimi nilienda pale kwake nikagonga getini. Alipofungua nikamuuliza, mke wako yuko wapi? Hakunijibu, akanivutia jikoni, akanivua nguo, akanibaka na kunibikiri. Basi kitendo hicho kiliniumiza sana. Mimi nikamuuliza, nilikubaka mimi? Kwamba alikuwa anakusanya hela za graduation, anasema hivyo. Nilikubaka mimi ndani, ulipiga kelele? Hamna. Je, maumivu uliyasikia? Ulienda ukawaambia hata wazazi? Hamna. Hata yule mke wa Moshi akamuuliza, sasa wewe kama alikubaka ukupiga kelele, umetoka hata wazazi wako kuambia, hilo unaliona liko sawa? Mtoto akainama. Baba yake akasema hivi, Deo alishasajili laini, anayo huyu mtoto anawasiliana. Nikasema ehe, toa hiyo laini inaweza ikawa msaada. Mtoto akakataa, mimi sina laini. Umeona? Sasa hebu jifikirie mpaka hapo. Mimi kwanza pale pale nikakataa. Nikamwambia mzee Moshe, umenisimamia vya kutosha, nashukuru, na malengo yako ilikuwa nifunge ndoa, na haya malengo ni ya kuharibu ndoa yangu. Basi wacha waharibu, lakini siwezi kukubali kitu ambacho sijakitenda. Babaka kana ng'ang'ania nikubali nianze kutoa matumizi. Nikasema siwezi kuhudumia mimba ambayo siijui. Kesho azaliwe mtoto alafu niambiwe sio wa kwangu ni wa mwingine, itaniuma sana, atazuka mengine. Nikamwambia hapana, nendeni mnapotaka, niko tayari kwenda kujibu kwa hili. Nikanyanyuka nikaondoka. Isiwe kigezo cha kutafuta kama sababu tunatafutiwa mitaji, wengine hatuna hela. Umeona? Hatuna hela, tunahangaika. Nimejenga ka nyumba, ndiko naenda nawaambia watu niuze nyumba nimpe milioni 3 tuishane. Sasa kweli hayo ni maisha kweli?
Mama mlezi wa binti huyo Eliada Linus anaeleza namna ambavyo alivyobaini ujauzito kwa binti yake.
Kabidi babake atumie ubavu kumuuliza ndio akakubali, akasema kweli baba sasa hivi na nini na mimba. Ah, sawa, hiyo mimba umetoa wapi? Akasema kweli hiyo mimba nilipata toka mwezi wa 10 na aliyenipa ni Deo. Kipindi kile wakati mwalimu amenipa cheti cha kuchangisha mchango wa form 4 graduation, mke wake aliniambia uje uchukue mchango kwangu. Ni alivyoenda kuchukua mchango akamkuta mke wake hayupo. Mume wake akamwambia ingia ndani, yupo ndani. Alivyoingia ndani ndio akambeba akamuingiza jikoni akaenda akambaka. Baada ya hapo Akamuingiza ndani ya kwake tena, kaenda tena akambaka humo ndani. Baada ya hapo kumbe yule binti akazoea, akawa anaenda kwa huyo kaka mpaka kazoea mpaka akampa mimba. Tukamuuliza mimba ina miezi mingapi? Akasema hiyo mimba ina miezi 7. Baada ya hapo baba mtu alilia sana siku hiyo.
Hata hivyo, kwa upande wake binti huyo alipohojiwa kuhusu hali hiyo alikiri kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kiongozi huyo.
Kukutana naye akawa amenisimamisha, kunisimamisha, akaniambia, nikawa nimesimama na mimi kwa ajili ya kumsikiliza. Hivyo simama, akaniuliza una simu? Nikamwambia sina simu, mimi bado mwanafunzi sina. Akaniambia je, nikikununulia unaweza kuificha? Nikamwambia hapana, siwezi. Hivyo mwambia hivyo, akaniambia lakini mimi nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Hivyo niambia, sikumkatalia, lakini nikawa nimekubalia. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Hivyo mkubalia, tukawa hivyo, akawa ananiita kwake, tukawa tunafanya mapenzi nyumbani kwake, mke wake akiwa hayupo. Ananiita naenda. Kawa naenda hivyo hivyo mpaka ikafika mwezi wa tatu. Ikafika mwezi wa tatu,
Kiache tu hapo.
huo ndo tukawa tumeendelea hivyo na mahusiano hivyo hivyo, tukawa tumeendelea. Hiyo mwezi wa kwanza ikaisha, mwezi wa pili ukaisha. Mwezi wa tatu ilivyofika ndio mwezi wa tatu ilivyofika tukaendelea hivyo hivyo. Mwezi wa sasa ilivyofika ndio sikuona, ndio nikawa najua kwamba nina mimba. Kuna nilivyojua hivyo na mimba, nikawa nimemwambia, kumwambia akaniambia nikapime ili nipate uhakika. Lakini sikuweza kwenda kupima kwa sababu nilikuwa najua tayari nina mimba. Nilivyokaa hivyo nikakaa kimya, sikumuuliza tena. Nilivyokaa kimya mpaka wazazi walivyokuja kujua mwezi wa 10, ndio hivyo kuja kujua kwamba na mimba.
Aidha, mtuhumiwa huyo yupo nje kwa dhamana baada ya kuwekewa dhamana na mwenyekiti wa kijiji cha Bukondamoyo.